A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani al-la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Faqad qala Allahu al-Hakim fil Qur'anil Karim ba'd a'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kuntum khayra umma ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah ila akhiril aya. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum a'naqa ba'd. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa an-nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wash-shakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Ayuha al-ikhwa wal akhwat, uhayyikum bi tahiyyati al-islam al-mubaraka, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru na kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bila ya kukisahau kizazi chake kitukufu, kizazi ambacho Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam amebainisha kwamba kushikamana na kizazi hicho ndiyo kuongoka kutokana na dhulma na upotevu, aliposema katika hadithi yake ambayo ni mutawatir, hadithi iliyopokelewa katika makundi yote ya Kiislamu, hadithi isemayo inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di kitaballahi hablu mamdudun minas samai ila al-ard wa itrati ahla baiti walan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Mtume sallallahu alayhi wa ale ametubainishia kwamba hakika yangu mimi nimekuachieni kitu ambacho lau kama mutashikamana nacho kamwe hamutapotea baada yangu. Kisha akabainisha kitaballahi, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hablu mamdudun minas samai ila al-ard, kitabu ambacho ndiyo kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka mbinguni mpaka ardhini. Wa itrati ahla baiti, na familia yangu na kizazi changu, walani yaftariqa hatta yarida alayya alhaud, na kamwe vitu hivyo viwili havitafarikiana mpaka siku ya Kiyama. Ama baad, ndugu zangu, mada ambayo tutaishi nayo katika wakati huu na muda huu na siku kama ya leo ni mada ambayo inafungamana na uadilifu wa maswahaba, nadhariyatu adalatu sahaba fil mizan, mtazamo wa uadilifu wa maswahaba katika kipimo. Je, maswahaba wote wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa ni waadilifu au la? Ni hipi nadharia sahihi juu ya uadilifu wa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Je, nadharia sahihi ni wote walikuwa ni waadilifu au la? Fama huwa sahihu idhan, ni upi mtazamo sahihi juu ya uadilifu wa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Lakini kabla ya kuingia katika mada, inapenda nitoe mukaddima ambao utatuwekea msingi wa kuingia katika mada husika. Mukaddima huo unahusiana na umuhimu wa kubainisha na kuweka wazi juu ya mtazamo wa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu yangu, masala mazima yanayofungamana na uadilifu wa maswahaba ni katika masala ambayo yana hamasa kubwa sana katika ulimwengu wa Kiislamu, kiasi ambacho leo Waislamu kwa Waislamu imefikia hatua wanakufurishana, wanatoana katika Uislamu kwa hoja kwamba kundi fulani kazi yao ni kuwatukana maswahaba, kundi fulani kazi yao ni kuwavunjia heshima maswahaba, kundi hilo kazi yao ni kuwalaani maswahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakipigia mfano wa kundi hilo ni kundi la wafuasi wa madhehebu Ahlul Baiti alayhimussalam. Kwa hiyo masala ya uadilifu wa maswahaba ni katika masala ambayo ni hatari sana katika ulimwengu wa Kiislamu, li'annahu balagha ila haddi takfir, kwa sababu imefikia hatua leo Waislamu kwa Waislamu wanakufurishana kisa kusema kwamba kundi fulani kazi yao ni kuwatukana maswahaba na kuwavunjia heshima maswahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tunapouangalia kwa undani zaidi huu mtazamo wa uadilifu wa maswahaba, tunapata ya kwamba kuna umuhimu zaidi wa kuelezwa na kubainishwa huu mtazamo, kwa sababu maswahaba hao humul ladhina naqalu ilaina as-sunnata an-nabawiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maswahaba hao ndio ambao waliotunakilia sunna sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sunna ambayo kisheria yuaddu masdaru thani litashri'i al-ahkam al-islami, sunna ambazo kisheria zinazingatiwa kwamba ndiyo chimbuko la pili la sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia sunna hizo hizo ndiyo tafsiri ya Qur'ani. Sunna hizo ndizo ambazo zinatubainishia na kutushereheshea sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, suala zima linaloambatana na swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha aqimu swala, simamisheni swala. Lakini Mwenyezi Mungu hajatubainishia swala maana yake ni nini, na swala hiyo inaswaliwa katika mfumo gani.
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye ndiye ambaye aliyebainisha masharti ya swala na misingi ya swala, lakini alibainisha kwa kupitia maneno yake ambayo ni sunna. Sunna hizo na maneno hayo maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo ambao waliotunakilia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Mtume, wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, na tumekuteremshia ewe Muhammadi ukumbusho ili uwabainishie watu yale mambo ambayo yameteremshwa kwa ajili yao. Na Mtume akabainisha na akafasiri Qur'ani kwa maneno yake, maswahaba ndiyo ambao waliotunakilia. Kwa hiyo lau kama mtazamo wako juu ya uadilifu wa maswahaba utakuwa si sahihi, hiyo itapelekea ufahamu mbovu juu ya Uislamu wako. Vile vile lau kama mtazamo wako na nadharia yako juu ya uadilifu wa maswahaba ukiwa ni sahihi, hiyo itapelekea usahihi wa ufahamu wako juu ya Uislamu. Na kwa msingi huu ndipo Al-Allama Al-Sheikh Dr. Muhammad Tijani Samawi katika kitabu chake Fasalu Ahla Dhikr ukurasa wa 113 anasema, inna kulla al-ahkami at-tashri'iyya wal aqaid al-islamiyya ja'atna an tariqi as-sahaba falaysa hunaka ahadun yad'i annahu ya'budu Allaha min khilali al-kitabi was-sunnah illa wa kana as-sahaba humul wasita liisali hadhaini almasdarain alasasiyin ila kulli almuslimin fi mashariqi al-ardi wa magharibaha. Al-Allama anasema hakika kwa hakika ya kila hukumu za kisheria na itikadi zote za Kiislamu zimetufikia sisi Waislamu kwa kupitia maswahaba. Sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na itikadi ambazo walizokuwa nazo leo Waislamu, mambo hayo yote yametufikia kwa kupitia maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falaisa hunaka ahadun yadai, hakuna yeyote ambaye anaweza akajidai kwamba yeye anamwabudu Mwenyezi Mungu min khilali alkitabi wa sunna, kwa kupitia kitabu na sunna za Bwana Mtume, illa isipokuwa wakana sahabatu humul wasita liisali hadhaini almasdarain alasasiyin, isipokuwa maswahaba ndiyo ambao waliofikisha hiyo Qur'ani na hizo sunna ambayo ni misingi miwili ya kisheria kwa Waislamu wote mashariki ya ardhi na magharibi yake. Kwa hiyo hapa utapata kwamba masala ya uadilifu wa maswahaba ni katika masala ambayo ni muhimu sana mwanadamu Muislamu kufahamu, kwa sababu maswahaba ndiye ambao waliofanya kazi kubwa sana ya kufikisha Uislamu baada ya kufariki Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini mtu anaweza akajiuliza, tumebainisha kwamba mada ni muhimu na mtazamo wa uadilifu wa maswahaba kwamba ni katika masala ambayo yana hamasa sana katika ulimwengu wa Uislamu, lakini ni nani sahaba? Nani sahaba kilugha Na kisheria, sahaba ambaye aliyetunakilia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kiasi ambacho kwa kutofautiana Waislamu juu ya mtazamo wa uadilifu wa hao maswahaba, imefikia hatua leo Waislamu tunakufurishana kwa hoja kwamba fulani anawatukana maswahaba. Kwa hiyo bahthi yetu itaenda katika kubainisha na kuweka wazi maana ya sahaba kilugha na kisheria. Maana sahaba, maana sahabi lughatan wa istilahan, maana ya sahaba kilugha na kisheria. Nini maana ya sahaba? Tunaposema sahaba fulani ni sahaba, fulani ni sahaba wa Mtume, tunakusudia nini kilugha na kisheria? Qala Ibn Athir, amesema mwanachuoni mkubwa wa ndugu zetu Ahlus Sunnati wal Jamaa katika kitabu chake Usudul Ghaba fi Ma'arifati Sahaba, juzuu ya kwanza ukurasa wa 9, akibainisha maana ya sahaba kilugha. Qal sahabi man sahiba ghayruhu qalilan au kathira. Tunaposema sahaba kilugha ni yule ambaye aliyemsahibu mwenzake kwa mara chache au kwa mara nyingi, aliyemfuata fulani qalilan au kathira, mara chache au mara nyingi, huyo ni sahaba. Lakini amesema pia Al-Allama Muhammad Ahmad Husaini Yaqub, ambaye ni katika mashekhe na wanazuoni wa madrasa Ahlul Bait alayhimussalam, akibainisha pia maana ya sahaba kilugha kati ya kitabu chake Nadhariyat Adalati Sahaba wal Marji'iyatu Siyasiya fil Islam, amesema ya kwamba wasahibu huwal muashir awil mujalis awil mushayi' awil qa'imin ala shay awil hafidhin lahu. Anabainisha kwamba tunaposema sahaba kilugha, maana yake ni mtu anayeishi na fulani. Leo wewe unapokuwa nyumbani unaishi na kaka na mama, baba na ndugu na jamaa na marafiki ambao unaishi nao au wanakuzunguka, hao ni masahaba wako kilugha. Awil mujalis, au mtu ambaye anayekaa na fulani. Awil mushaya, au msindikizaji, vile vile ni sahaba, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia mtume wake, alipomwamrisha kuama kutoka Madina kuelekea Maka baada ya vitimbwi walivyofanya makafiri dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume hakuwa na budi kuama kuelekea Madina, akaondoka na Abu Bakari kuelekea katika Ghari Thawr. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume wa idh yaqulu li sahibihi la tahzan, kwamba kipindi alipomwambia swahiba wake, kwa maana ni yule ambaye aliyemsindikiza, yaani almuashir, aliyemsindikiza. Vile vile sahaba ina maana alqaimun ala shay, msimamizi wa kitu fulani, au alhafidhi lahu, au mhafidhi wa kitu fulani. Wewe unapohafidhi kitu fulani, kile kitu kinakuwa ni kama sahiba wako. Hii ni maana ya sahaba, maana ya sahaba kilugha.
Lakini maana ya sahaba katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ibn Hajar al-Asqalani ambaye ni katika wanazuoni wakubwa Ahlu Sunnati wal Jamaa anasema katika kitabu chake Al-Isabati fi Tamyizi Sahaba, juzuu ya kwanza ukurasa wa 158, anasema wa asahu ma waqaftu alayhi min dhalik anna sahabi man laqiya an-nabiy mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Ibn Hajar al-Asqalani anatubainishia maana ya sahaba kisheria. Tunaposema sahaba katika sheria ya Kiislamu tunakusudia nini? Ibn Hajar anasema kwamba wa asahu ma waqaftu alayhi, na maana iliyokuwa sahihi zaidi ambayo mimi nimesimamia min dhalika, kuhusiana na maana ya sahaba kisheria, anna sahabiyi, kwamba sahaba man laqiya nabii ni yule ambaye aliyekutana na mtume, mu'minan bihi, na akamuamini mtume, wa mata ala alislam, na akafariki hali ya kuwa yupo katika Uislamu, hakufa ni kafiri. Hiyo ndiyo maana ya sahaba kwa mujibu wa maneno ya Al-Allama Ibn Hajar Al-Asqalani. Tunapoangalia maana hii kwa undani zaidi, tunapata ya kwamba aliposema sahaba ni yule ambaye aliyekutana na mtume, kwa maana ya kwamba mtu ambaye akukutana na mtume, mtu huyo hatokuwa sahaba. Lakini aliposema mu'minan bihi, na akamwamini huyo mtume, hapa amewatoa wale watu ambao waliyekutana na mtume lakini hawakumwamini mtume, ikiwa katika mushirikina, wale washirikina wa Maka na Madina, kwa vile walikuwa hawana sifa ya iman, watu hao hawatakuwa maswahaba. Na vile vile aliposema wamata alal islam, na akafariki na hali ya kuwa yupo katika Uislamu, kwa neno hili, kwa sentesi hii amemtoa yule ambaye aliyekutana na mtume na akamwamini mtume lakini akartadi na akakufuru baada ya mtume na akafa hali ya kuwa yupo nje ya Uislamu, mtu huyo vile vile hatakuwa sahaba. Kwa hiyo Al-Allama Ibn Hajar Al-Asqalani ameashiria misingi ambayo ndiyo inamtengeneza mtu kuwa ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Msingi wa kwanza ni kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man laqiya nabii. Msingi wa pili ni al-imanu bihi, kuamini, kumwamini huyo mtume. Lakini msingi wa tatu ni kufa katika Uislamu. Kwa hiyo lau kama tutapekua katika ukurasa wa historia na tukapata ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikutana na mtume na wakaishi na mtume, wakamwamini mtume, wakapigana vita na mtume, wakaunusuru Uislamu, lakini watu hao kama wakifa na wakartadi baada ya mtume na wakafa nje ya Uislamu, watu hao hawatakuwa ni masahaba. Lakini pia lau kama mtu atakufa hali ya kuwa ni Muislamu na akamwamini Mtume lakini akukutana na Mtume katika maisha yake, mtu huyu vile vile hatahesabika kwamba ni sahaba. Kwa nini? Kwa sababu amekosa sharti la kwanza la msingi ambalo ni kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika uhai wake. Kwa hiyo hii misingi mitatu ndiyo ambayo inamtengeneza mtu kuwa sahaba kwa mujibu wa maneno ya Al-Allama Ibn Hajari Al-Asqalani. Kwa hiyo ili mtu awe sahaba na ili tumuhisabu kwamba yeye ni sahaba wa Mtume, ni lazima hii misingi yote ithibiti. Lakini pia Al-Allama Ibn Athir katika kitabu chake Usudul Ghaba juzuu ya kwanza ukurasa wa 10 amesema vile vile akieleza na kubainisha maana ya sahaba kisheria, akisema ya kwamba wal asahu ma qila fi ta'rifihi, na maana iliyokuwa sahihi zaidi iliyosemwa juu ya maana ya sahaba kwamba sahaba ni man laqiya nabii fi hayatihi musliman wa mata ala islami. Sahaba ni yule aliyekutana na Mtume katika maisha yake hali ya kuwa yeye ni Muislamu na akafariki akafa katika Uislamu wake, huyo atakuwa ni sahaba. Hao walikuwa ni wanachuoni wawili wakubwa wa ndugu zetu Ahlu Sunnati wal Jamaa. Lakini miongoni mwa wanachuoni wakubwa vile vile wa madrasa ya Ahlul Bait alayhimus salam, Shia Ithna Asharia, yeye anasema ya kwamba as-suhba tashmul kull man sahiba an-nabiy au raahu au sami'a minhu fahiya tashmulu al-mu'min wal munafiq wal adil wal fasiq wal birri wal fajir. Yeye anasema maana ya sahaba kisheria inaenea kwa kila ambaye aliyemfuata Mtume, aliyemsahibu Mtume au akamuona Mtume au amemsikia Mtume, mtu huyo atakuwa ni sahaba. Sahaba kwa mujibu wa madhhab ya Shi'atu Ithna Asharia kwamba ni kila ambaye aliyemsahibu Mtume au akamuona Mtume au amesikia kwa Mtume, mtu huyo atakuwa ni sahaba. Fahiya tashmulul mu'min, kama ikiwa sahaba ni kila ambaye aliyemsahibu Mtume au amemuona au akamsikia, kwa hiyo sahaba atakuwa ni mumin au almunafiki, au vile vile anaweza akawa ni mnafiki, au alfasiqi, au akawa ni fasiki, wal adil, na vile vile anaweza akawa mwadilifu, walbirri walfajir, na anaweza akawa mtu mwema na vile vile anaweza akawa ni mtu mwovu. Kwa hiyo sahaba kiitikadi ya Shia kwamba sahaba anaweza akawa mu'min au mnafiki au fasiki au muadilifu au mwema au muovu. Sahaba anaweza au sifa hizo zinaweza zikathibiti kwa mtu kama sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini hiyo ni maana ya sahaba kilugha na kisheria ya Kiislamu. Tunapoangalia kwa undani zaidi, tunapata mada yetu inafungamana na mtazamo Na nadharia ya uadilifu wa maswahaba katika kipimo. Mtazamo wa uadilifu wa maswahaba katika kipimo. Tumeelezea maana ya sahaba kilugha na maana ya sahaba kisheria. Mtu anaweza akajiuliza, tunaposema sahaba fulani mwadilifu tunakusudia nini? Mal maqsudu min al-adl, kinachokusudiwa nini katika uadilifu wa sahaba? Tunaposema sahaba fulani ni mwadilifu tunakusudia nini? Na tunaposema sahaba fulani si mwadilifu tunakusudia nini? Kwa hiyo bahthi yetu itaelekea katika kubainisha maana ya uadilifu. Tunaposoma vitabu vya lugha tunapata kauli nyingi, maulamaa tofauti wakibainisha maana ya uadilifu, lakini maana ambayo inakusanya maana zote ni maana ifuatayo, kwamba mwadilifu huwa alladhi yad'u al-umura mawdi'a, mwadilifu ni yule ambaye anayaweka mambo sehemu husika, sehemu pake, mahala pake panapohusika, huyo ndiye mwadilifu. Na ndipo tunapata kauli ya mmoja kati ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye ni al-Imamu Ali alayhi salam, akibainisha maana ya uadilifu akisema katika maneno yake, al-adlu yad'u al-umura mawdhi'ahu, mwadilifu ni yule ambaye anayeweka mambo mahala pake. Tunapoliangalia kwa undani zaidi ili neno la uadilifu, tunalipata ya kwamba mara anasifika nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kwamba uadilifu, al-adlu, ni jina miongoni mwa majina mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ni sifa katika sifa nzuri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mara nyingine anasifika nayo mwanadamu. Bali katika sheria ya Kiislamu kuna baadhi ya nyadhifa, wadhifa fulani katika sheria ya Kiislamu, wadhifa huo hautothibiti kwa mtu isipokuwa baada ya yule mtu kusifika na sifa ya uadilifu. Kwa mfano, imamu wa swala ya jamaa, kisheria ni lazima imamu huyo awe anasifika na sifa ya uadilifu. Na vile vile imamu hakimu shar'i, hakimu wa kisheria, ni lazima asifike na sifa ya uadilifu. Na vile vile kadhi wa kisheria ni lazima asifike na sifa ya uadilifu. Kwa hiyo je, kuna tofauti yoyote kati ya uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uadilifu wa mwanadamu au hakuna tofauti? Je, tunaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwadilifu, na tunaposema mwanadamu au sahaba fulani alikuwa ni mwadilifu, kuna tofauti yoyote au hakuna tofauti yoyote? Hayo tutakuja kuyaelezea katika sehemu ya pili ya mada yetu hii ya mtazamo wa uadilifu wa maswahaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا. نورت.
جرى علينا الزمان يا مولاي، نهتف يا ابن الحسن يا.